Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu, uheshimu Bwana daima moyo wangu, heshimu Bwana daima yote, heshimu Bwana, heshimu Bwana moyo wangu, moyo wangu, heshimu Bwana moyo wangu daima. Anatawala Baba, amen, haleluya. Baba, amen. Anatawala Baba, amen. Anatawala Baba, amen. Unene nasi Baba, amen. Haleluya. Unene nasi, amen. Baba unastahili, amen. Haleluya. Unastahili Bwana, amen. Unastahili Yahweh, amen. Unastahili Baba, amen. Hakuna wa kufanana na Baba. Hebu inua mikono. Hakuna wa kufanana na Bwana. Peleka mikono. Hakuna wa kufanana na Bwana. Kufanana ni wewe waweza, wewe waweza Bwana, unaweza. Njia zako ni za ajabu, kufanana. Oh, mapito yako yanashangaza, kufanana nawe. Nani kama wewe Bwana? Shandaramazekete kantaru sandarabora robo shenderelalideka. Unastahili Bwana. Shakaina glory rabo shendere mazika makoturubazina. Unastahili Bwana. Shendere masaka rokoturubazina kataketetere baselelelele. Unastahili Bwana, unastahili, unastahili Baba, unastahili Bwana, unastahili, unastahili. Hakuna wa kutoshanishwa na Baba. Hakuna wa kulinganishwa na Bwana. Hakuna anaweza kama Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Aha Baba, unastahili.
Wastahili Mwokozi, wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi. Father, you are mighty, you are mighty, you are mighty, Son of, oh, you are mighty, mighty, you are mighty, Son of, oh, you are faithful, you are faithful, you are faithful, Son of, oh, you are mighty, you are mighty, you are mighty, Father, you are mighty. Ribaba shende shakate mashandoro bazeke ribabo shendere barina mazeke rokoto mayanda babo ribobo shendere mazai. Father, you are mighty. Lord, you are mighty. Shandere mazeke tere bababa shakate mashendere babo shandara la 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 la. Hey! Father, you are mighty. You are mighty, Son of Father, you are faithful. You are faithful. You are faithful, Son of Father, you are holy. You are holy. You are holy, Son of Father, you are holy. Shendere mazaka domandireka. Kantoro bazeketere baba. Rabo shendere mazika. Reketere babo sendere mazika. Rikoto yoko mazina. Rima mama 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 mama. Dere maselelelelele. Kendere masindorobo. Robo seketere baba baba baba. Hey, Father, you are holy, you are holy, you are holy. Inua mikono umwambie you are holy. Wazee 24 wanakuita mtakatifu kila saa. Robo shandarabazeke rimashakatoboyeke ribababababababo shandarabakoya. Hey, sana Baba wastahili, wastahili, wastahili. Just worship the Lord. Ribaba shendere baba, you wastahili, wastahili, wastahili sako Baba wastahili, wastahili. Seketerebo makendere masoro babo kaiandara ketere babo salideria rima shandara baba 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 rebo shekatara baba baboka ketere babo rina masindere babo robokaya. Oh, wastahili, unastahili Baba, oh, unastahili Baba, unastahili, oh, unastahili Mwokozi, Baba wastahili, Serafi ona ciũmbe inya iria irĩ muoyo, ona athuri 24 marakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, ndakwambara. Nĩ wambararĩtio igũrũ mũno, nĩndĩrirĩirie kũhanana nawe. Makinya maku ndĩmarũmĩrĩre, ũndũ ũmwe njũĩ, we Ngai wakwa wĩ mũrũi mbaara wa magegania, nĩũhotanĩire ngoro ĩno yakwa, nĩndagũtĩĩa, nĩũrĩ hinya. Ũndũ ũmwe njũĩ, we Ngai wa Baba mũrũi mbaara wa magegania, nĩũhotanĩire ngoro ĩno yakwa, nĩndagũtĩĩa, nĩũrĩ hinya. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, ndakwambara. Nĩ wambararĩtio igũrũ mũno, nĩndĩrirĩirie, nĩndĩrirĩirie
Kuhanana nawe, makinya maku nĩmarũmĩrĩre.
We Ngai wakwa, mwĩhoko wakwa, rathima wĩra wa moko makwa, kĩrĩro gĩakwa gĩgĩkinye mũico, mũtũrĩre wakwa ũkĩgacĩre. Nĩndagũtĩĩa, ndakwambararia, nĩwambararĩtio igũrũ mũno, nĩndĩrirĩirie, nĩndĩrirĩirie kũhanana na
Makinya maku nĩmarũmĩrĩre.
Ingia kwa maombi, ambia Mungu kitu asubuhi ya leo. Hebu ambia tu Bwana, ninakuheshimu asubuhi ya leo. Ambia Baba, niko hapa kwa sababu yako. Ambia Baba, niweke huru. Ambia Jehova God, niweke huru katika jina la Yesu. Hebu tamka hili neno maishani mwako, mwambie Bwana, niweke huru maishani mwangu. Ĩra Ngai njiga huru. Mwambie Baba, ninahitaji freedom in my life in the mighty name of Jesus. Ambia Baba, niweke huru katika misingi yote. Baba, niweke huru katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uniweke huru. Ambia Baba akuweke huru, hata usiombe maombi mengine. Mwambie Baba, niweke huru, nisaidie Bwana, uniweke huru. Baba, mateka yote uniweke huru katika jina la Yesu. Ribabababababoshi kanda masebori na mazika rokoto yeke mazaya baba yanda mama masere kebere mazeke baboka rakatara baba babokaya rikakakandaburu emesenderetaya emama mama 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 rokoshara baba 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 rokocheke masekadoria. Mwambie Baba, niweke huru katika jina la Yesu. Mwambie Baba, bila wewe mimi siwezi mambo mengine. Ambia Mungu, bila wewe hakuna kitu ninachoweza.
Ambia Jehova, bila wewe sitaweza mambo haya, katika jina la Yesu. Ribaba sharabababu rimamba baba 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 yende ababibie kabokalineda, tuweke huru Bwana, mateka yote utuondolee katika jina la Yesu. Katika maedhi ya boka, mateka yote utuondolee, kila mateka utuondolee Bwana, tuondolee kila mateka Bwana, tuondolee kila mateka Jabaa, tuondolee kila mateka Mungu, katika jina la Yesu. Tuondolee kila mateka, mateka yote utuondolee Baba, tuondolee kila aina ya mateka katika maisha yetu, tuondolee kila aina ya mateka katika jina la Yesu. Tuondolee kila aina ya mateka, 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 kila aina ya mateka yote tunaiharibu kwa jina la Yesu. Kila mitari baboka, kila aina ya mateka rikapotoro bazeke kendere mazeke tereka eketara baba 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 rokoto yokoba zokotaya, mateka, mateka, mateka. Baba, tuondolee mateka ya maisha, tuondolee mateka mfalme, tuondolee mateka zote katika maisha yetu, tuondolee mateka Mungu wa rehema, tuondolee mateka, tuondolee mateka Bwana, tusamehe Bwana, tuondolee aina yote ya mateka, mateka kwa nyumba zetu, mateka kwa familia, mateka kwa familia zetu katika jina la Yesu. Mateka, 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 tuondolee mateka Bwana, tuondolee mateka Jehova, tuondolee aina yote ya mateka, tuondolee aina yote ya mateka, tuondolee aina yote ya mateka. Mwambie Bwana atuondolee aina ya mateka, mateka, mateka. Endelea na maombi, endelea na maombi. Aina yote ya mateka Baba, tuondolee aina ya mateka, mateka nyumbani zetu, mateka kwa familia, mateka, mateka, mateka katika jina la Yesu.
Kwa nyumba zetu, my Father, tuondolee mateka yote, my Father, jina la Yesu Kristo, tuondolee vizuizi zote, my Father, katika jina la Yesu Kristo.
Tusamehe Bwana. Riba baba baba baba. Kanisa, mwambie Bwana niondolee mateka katika jina la Yesu. Riba baba baba shendere bazika hota yama.
Kwa watoto wetu, my Father, tunaomba Bwana ukawaondolee mateka yote katika jina la Yesu Kristo.
Endelea na kuomba, endelea na kuomba. Robo shara la la.
Kwa nyumba zetu, my Father, tuondolee mateka yote Bwana katika jina la Yesu. Oh my Father and my God, have mercy on us, oh God, in the mighty name of Jesus. Baba, tuondolee mateka kwa biashara zetu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father and my God, kwa familia zetu tuondolee mateka yote katika jina la Yesu. Vizuizi zote Bwana, naomba Bwana ukatuondolee katika jina la Yesu. Tuondolee mateka yote Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Omba, omba, omba.
Mateka yote Bwana tunayaondoa kwa maisha yetu, tunayaondoa kwa maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Oh my Father and my God, kwa maisha yetu Bwana tuondolee mateka yote katika jina la Yesu. Vizuizi zote Bwana kwa maisha yetu, my Father, twaomba Bwana ukatuondolee katika jina la Yesu Kristo. Baba, tupiganie, my Father, kwa vita zote, my Father, zimesimama mbele yetu Bwana, twaomba ukatuondolee katika jina la Yesu. Vita zote Bwana zimesimama kwa watoto wetu, twaomba Bwana ukawapiganie, twaomba Bwana ukawaondolee katika jina la Yesu.
Oh,
Vita zote Bwana zimesimama kwa familia zetu Baba, twaomba ukatuondolee katika jina la Yesu. Mateka yote Bwana imeteka mawazo yetu, imeteka mioyo yetu, imeteka nafsi zetu Bwana, tuondolee katika jina la Yesu. Tuondolee Baba wetu, tuondolee vita zote, tuondolee vita zote Bwana, tupiganie kwa kila hali, tupiganie kwa kila hali, tupiganie Bwana kwa vita zote Jehova, saidi zote my Father, tuomba kupiganiwa na wewe katika jina la Yesu. Oh my Father and my God, have mercy on us, oh God, have mercy on us, oh Father, in the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father and my God, tupiganie my Father, oh Jehovah God, Jina la Yesu Kristo, tushindanie vita zote my Father, zaidi zote my Father. Baba, tushindanie katika jina la Yesu. Shindania watoto wetu Bwana, shindania wamama, shindania wazee Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father and my God, tupiganie vita zote Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Yale yote Bwana yamesimama mbele yetu, pingamizi my Father zimesimama mbele yetu Baba, tupiganie katika jina la Yesu. Twatangaza maisha yetu itaendelea, maisha yetu itaendelea, biashara zetu zitasimama, nyumba zetu zitasimama, familia zetu zitasimama katika jina la Yesu Kristo.
Ibaba
Hatutawezwa, hatutawezwa, hatutashindwa, hatutashindwa katika jina la Yesu. Tunaye Mungu anayetupigania vita, tunaye Mungu anayetushindania vita katika jina la Yesu Kristo.
Oh Jesus.
Oh my Father, watoto wetu hawatashindwa, watoto wetu hawatawezwa, hawatashindwa na mambo ya dunia, watayaweza yote kwa jina la Yesu Kristo.
Oh.
In the mighty name of Jesus. Oh my Father and my God, you are worthy, my Father, you are worthy, my Father, you are worthy, my God. Katika jina la Yesu Kristo, Baba tushindanie, Baba tushindanie kwa kila hali, tushindanie kwa kila vita, tushindanie kwa kila vita my Father, katika jina la Yesu tushindanie Baba wetu, katika jina la Yesu.
Hey. Bwana asifiwe.
Jesus mighty Father.
Bwana asifiwe. Leo nataka tusimame na Zaburi 137. Salimia jirani, mwambie hi my neighbor. Mwambie jeshi mwenzangu, Bwana asifiwe. Mwambie we are soldier in the army of the Lord. Mwambie wewe ni jeshi katika ufalme wa Bwana. Mwambie fear not. Mwambie jeshi haiogopangi. Praise the name of the Lord. If I die, let me in the army of PSALMS 137 from verse number 1. Na ndio unasikia ninakwambia leo tunakatana na kila aina ya uteka. Amen. Aina, hebu salimia mwenzako umwambie kila aina ya uteka.
Kila aina ya uteka.
Leo tunaomba Bwana atuweke huru in the mighty name of Jesus. Sasa tuliongea mambo mengi sana vile tumekamatwa here and there. Praise the name of the Lord. Leo tunaomba hali ya kuwekwa nini? Kuwekwa huru in the mighty name of Jesus. Na leo tutasoma mstari moja moja. Salimia jirani umwambie kama umezoea kukaa kaa Sunday na leo ni kama siku ya kusimama simama. Simwambie, ongeaga na mtu, ongeaga na mtu. Mwambie mashoja si wa kukaa kaa na kulararara ovyo ovyo, ni watu wa kukaanga macho. Praise the name of the Lord. So, tusomee Mwangi verse number 1. Tusikie vile inasema PSALMS 137, nafikiri iko kwa screen.
Psalms, Zaburi 137 mstari wa kwanza unasema, kando ya mito ya Babeli
Kando ya mito ya Babeli
ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kando ya mito ya Babeli, huko ndio tulifanya nini? Tulipoketi tukalia, tunapokumbuka nini? Sayuni ni mahali ambapo walikuwa wanakaa kule Yerusalemu, mahali pazuri. Inaitangwa nchi ya nini? House of Bread. Kwa maana mahali popote Yerusalemu, Bethlehemu, Juda, huko kote kulikuwa ni sehemu ya nini? Ni nyumba ya mkate. So walikuwa wanakaa, hebu rudia tena verse 1.
Kando ya mito ya Babeli,
Kando ya mito ya Babeli. Babeli ni wapi Mwangi? Tuambie haraka.
mahali kwa utumwa.
Mahali kwa utumwa kule Babylon. Walikuwa wamepelekwa kule 70 good years. So wakiwa katika kando ya mito ya walikuwa wanakaa pale, wanalia sana.
Babeli.
Wanalia pale, wanalia mno. Wanalia kwa sababu ya nini? Wanakumbuka. Kwa hivyo it means ya kwamba walikuwa wanajua hii maisha tunakaa si yetu. Hatustahili kuishi maisha ya aina hii. Ndio unasikia wanakumbuka wapi?
Sayuni. Amen. Wanakumbuka Sayuni. Kuna ombi la kwanza nataka tuingie kwa maombi. Na ninataka hii uombe na ujiombee. Ukisipojiombea shauri yako. Praise the name of the Lord. Tumekuja kwa nyumba ya Mungu, tumeacha mengine yote, tuje tuombe. Praise the name of the Lord. Nataka kwanza umwambie Mungu ni replace. Yaani nirudishe katika njia zile mahali ambapo ninastahili kufurahia. Unajua hata gari maina ikitoka kwa barabara haifurahiangi, inaendanga kichaka, imegonga miti. Praise the name of the Lord. Na ndio unasikia wanasema tulipoikumbuka wapi? Tulipoikumbuka Sayuni. Kuna maisha hata maybe ulikuwa nayo na hapo nyuma, life will change. Unajaribu kuinuka hauwezi. Unapokumbuka nini? Hiyo maisha ya na hapo nyuma. Praise the name of the Lord. Unapokumbuka last year vile ulikuwa na pesa ukafanya kitu, but today unakumbuka 203, 209 ati ulikuwa na mali. Unapokumbuka maybe zimetekwa nyara. Praise the name of the Lord. Leo nataka umwambie Bwana, nirudishie ile furaha yangu ya Sayuni, nirudishie maisha yale yangu, kwa maana kuna wakati maisha inatekangwa nyara. Bwana asifiwe. Kwa hĩndĩ mũtũrĩre wĩkagwo atĩa? Ũhuragio. Na leo na mchana wa leo nataka turudishe mambo yetu in order in the mighty name of Jesus. Amen. Salimia jirani umwambie kwanza leo usiniombee, jiombee kwanza. Mwambie tafadhali, ukiomba leo usiniombee, wacha mimi nisimame kwenye pengo, wewe simama kwenye pengo, maana hauwezi toa kibanzi kiko ndani ya mwenzako. Hauwezi kutoa kibanzi kilicho katika jicho la mwenzako na wewe uko nayo. Ndio nimekwambia leo, wacha kuombea your neighbor. Kwanza claim, lilia maisha yako, pray for yourself. Bwana asifiwe. Na inajua Bwana atatubariki na atatuongeza nguvu. Maombi ya kwanza tunaomba kuhusu nini? Replacement. Praise the name of the Lord. Mwambie Baba, nirudishe katika njia zangu. Mwambie Baba, ni restore. Mwambie Baba, niondolee kilio. Kuna wakati sikuwa na ukufa na mandeni. Baba, hii kitu ilitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu ilitoka wapi? Baba, kuna wakati nilikuwa sawa. Baba, hii mambo ilitoka wapi? Wanasema tunakumbuka Sayuni tunalia. Na hakuna kitu mbaya kama maisha ya kilio. Mwathani agocwo. Ati walikuwa wanakaa kando ya mito, wanafanya nini? Usimuongee. Wanafanya nini? Na hakuna, ukikuta mwenzako amekaa mahali analia, huyo mtu amekuwa hopeless, huyo mtu anaona sasa hata akimwonyesha kajia ya kukufa haraka anaweza enda. Praise the name of the Lord. Tuingieni kwa maombi. Martin wewe utaongoza hilo ombi la kwanza. Mwambie Bwana atusaidie. Wengine wote kanisa jiombee. Mwambie Baba, kuna mambo nataka unirudishie. Furaha yangu ilienda, furaha yangu ya ndoa iliisha, furaha yangu ya maisha iliharibika, furaha yangu niliyokuwa nayo juzi, maisha yangu nilikuwa nayo mema, afya yangu nilikuwa nayo Baba, naomba unirudishie katika jina la Yesu.
Ndio
Tuingieni kwa maombi.
Yesu mwenye nguvu, mwenye utukufu, uweza wote ni wako Mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Toyeke mazaka. Baba, tuondolee kilio katika jina la Yesu. Kiba baba shere baba.
Twalikukuza, twaliheshimu jina lako. Jina lako ni kuu kuliko majina yote. Jina lako ndilo taa yetu Bwana. Jina lako ndilo ukuu wetu Mfalme.
Tuwaombe, watu waombe, watu waombe, watu.
Hatuwezi jambo bila wewe. Tunaliinua jina lako mchana wa siku ya leo tukisema ni asante Mfalme, mahala tumefika, tumekaa Bwana, tumeona nyuma uliotutendea yalivyokuwa makuu na mema. Bwana, tunalia tukitamani kurudishwa mahali pale katika jina kuu la Yesu Kristo, maana tunajua Bwana sio mapenzi yako tukataabike jinsi tunavyofanya. Bwana, umesema kila chochote kizuri cha ulimwengu huu ni hifadhi yetu na ni mamlaka yetu.
Tupiganie Bwana.
Katika jina kuu la Yesu Kristo tutakula matunda mazuri ya nchi, tutaishi mahali pazuri.
Sandara.
Bwana, wewe ndio uliyesema mahala kuna mito inayotiririka wema wako na nguvu zako zinaposhuka Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Lakini siku ya leo ni kinyume na yale Bwana, kuna maumivu ndani ya miili yetu, kuna masambaratiko ndani ya familia yetu, familia haziko kwa pamoja Bwana, maana wema Wako umeondoka. Bwana, tunakumbuka siku za jadi tulipokaa na amani katika nyumba zetu. Mfalme mwenye nguvu, twaomba kurudishwa nawe, twaomba kupewa amani nawe Mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo. Amani yako haipatikani kwa wanadamu, amani yako haipatikani kwenye pesa. Bwana, twaomba kurudishwa kiwango Bwana tulichoishi katika jina kuu la Yesu Kristo. Wakati njaa haikuwa imeingia kwetu, wakati mafarakano hayakuwa yameonekana, wakati ukaidi wa watoto haukuwa umejitokeza, wakati wa ulevi haukuwa umejitokeza Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana, twatamani kurudishwa mahali ulikoanza na sisi Mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo, mahali ulikoanza na sisi Bwana. Naomi alikoishi nchi ya Bwana, alipoenda Moabi alilia Mfalme, watoto wake waliaga Moabi, mumewe akaaga Moabi, hata akakosa dhamana ya jina lake, akawaambia msiniite tena Naomi, mwanze kuniita Mara, maana sioni chochote kilicho kizuri kwangu. Alitamani kurudi katika nchi yake. Bwana, ulipomrudisha mfalme mwema, ulimthibitisha mara tena, ulimrudisha katika mahali pake Mfalme, urithi wake uliurudisha Bwana mwema. Nasi twatamani siku ya leo tutakaporudi katika urithi wetu, tutakaporudi katika himaya yetu, tutakaporudi katika baraka zetu, Bwana mwenye nguvu na utukufu, jinsi ulivyowainua Waisraeli Bwana kutoka nchi ya Misri walipokulilia, ukatumana ukatuma Musa akawaondoe na kuwafikisha Bwana katika nchi ya ahadi. Ulipowafikisha walifurahi Mfalme, ulipowafikisha walirithi mali yao katika jina kuu la Yesu Kristo. Walikula mizabibu nchi ya Misri, walikula mizabibu nchi ya Kanaani, walikunywa maziwa Bwana, makongomango na mengine yote yaliyokuwa mazuri katika jina kuu la Yesu Kristo. Nasi twatamani siku ya leo kurudi katika hatua zetu za zamani Bwana, kurudi katika utukufu wetu wa mbeleni Mfalme, kurudi katika kazi zetu za mbeleni Bwana, kurudi katika ukamilifu wako Bwana, hata katika kukusifu na kukuinua Mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Bwana akurudishie. Ambie Bwana akurudishie.
Jinsi tulivyokutafuta mbeleni Bwana, uturudishe katika ile hali Bwana mwema, tulivyokuomba Bwana, tulivyokuita na ukatusikia katika jina kuu la Yesu Kristo. Kwa njia tulizopoteza Bwana, tuonyeshe na tukarudi Bwana katika jina kuu la Yesu Kristo. Wengine wetu tulikuacha, tulijiacha mahusia yako, tulijiacha masomo yako Bwana, tuliacha kukutegemea na ndipo tukapotezwa na hali ya dunia. Tuliona kwengine ni kuzuri Bwana, tukaacha njia zako Mfalme mwema, tukaacha maneno yako Bwana wetu, ndipo taa iliyokuwa inatuangazia ikapoteza mwanga mbele zetu, nasi tukatumbukia kwenye giza. Kama Yona Bwana, tulikaidi kwenda katika njia zako, tuliamua kwenda njia zetu. Maharibifu yametupata, maovu yametupata Bwana, majanga yametupata njiani. Twatamani kurudishwa katika himaya yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Israeli walilia walipotazama, waliweka vinanda vyao juu ya miti, hawakutaka kulisifu tena jina lako wakiwa katika umateka ule. Walitamani kuachiliwa Bwana, walitamani kuachiliwa Mfalme, ili wakaimbe sifa zako katika jina kuu la Yesu Kristo. Siku moja Samaria ikapatikana njaa Bwana, njaa kubwa hadi wana watoto wakaanza kuliwa na wazazi wao. Mavi ya njiwa ndiyo yaliyokuwa yanauzwa badala ya ngano iliyokuwa ya kawaida. Walitamani kurudi Mfalme, lakini kupitia mtumishi wako Elisha Bwana ulitangaza ya kwamba kesho wakati kama huu haya unga mzuri utatoka shekeli 2 katika lango la Samaria. Bwana, tangaza siku ya leo kupitia watumishi wako Mfalme, kupitia neno lako Bwana wetu, ya kwamba tutarudishwa katika kazi zetu, tutarudishwa katika himaya yetu, tutarudishwa katika usalama wetu, tutarudishwa katika ukamilifu wetu, tutarudishwa katika ukamilifu Bwana wa maisha yetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Watoto wetu watarudishwa katika hali zao za kawaida, waliopotea kwenye ulevi, waliopotea kwenye anasa, waliopotea kwenye pombe Bwana, tunawarudisha Bwana, ili furaha ikarudi katika miji yetu, ili furaha ikarudi katika nyumba zetu. Wa Bwana waliopotea Mfalme, wake waliopotea Bwana wetu wanarudishwa katika furaha yako in the mighty name of the Lord Jesus. Wewe uliyepeana uhusia katika mtoto mpotevu aliyepotea na ukamwongelesha Mbali na baba yake, ya kwamba atarudi na kuomba msamaha. Bwana, tusaidie kuomba msamaha mbele ya kiti chako cha enzi. Bwana, twanyenyekea, twaomba msamaha Bwana wetu, tulikukosea tulipoenenda mbali na wewe, tulipoenenda mbali na wema wako, tulipoenenda mbali na makao yako Bwana. Ndiposa tunakula siku ya leo na nguruwe, ndiposa siku ya leo tunakula makovu, tunakula uchafu na kuvaa matambara, katika jina kuu la Yesu Kristo. We pray for the restoration of your power, for the restoration of your grace, for the restoration of your mighty hand above us, in the mighty name of the Lord Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Verse 2, verse 2.
Waisraeli walitamani Bwana mwema, walitamani kurudi kwako katika jina kuu la Yesu Kristo.
Verse 2. Riba shindiri baba baba baba. Riba baba baba shindiri.
Wewe ni Mungu wetu mfalme, wewe ni neema yetu Bwana, wewe ndio ngao na kinga yetu katika jina kuu la Yesu Kristo.
Konyoma sedeni ma shaka tere baba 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 baba.
In the mighty name of the Lord Jesus.
Shandere baba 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 baba.
Pokea sifa na shukurani Bwana.
Endere. Patia Kimemia atusomee verse 2. Utasoma verse 2. Baba Michael, verse number 2 ya Zaburi 137, verse number 2. Verse number 2 inasemaje? Ukisoma kwa skrini ni sawa, ama usome mahali ume.
Kwa maana huko hao waliotutendea walikataa, tukaiba nyimbo za watesi wetu.
Nasema number 2, verse number 2, Psalms 137 verse 2.
No. Kwenye miti ya huko tutaandika vinubi vyetu.
We hung our harp upon the willows in the midst of their foe. Tulihang ama tuliweka vinanda vyetu wapi? Tulizihang. Ukiona mtu amehangi kitu anamaanishaje? We, hebu salimia jirani umwambie ukiona nimewekelea kinanda yangu pale, umwambie what is that? Mtu huyo amefanya nini? Amechoka na hana furaha. Kwa maana kukosa furaha ndio kufanya nini? Bwana asifiwe. Ya kwanza tumeombea nini? Baba, tuondolee kilio, restoration. Na hii maombi unaomba, mimi sikuwa nimepanga hii mambo, ni kitu tu imekuja. Bwana apewe sifa. Na nikasikia tuombee hiyo mambo. Haleluya. Hata sijaisoma hiyo Psalms 137 yote, lakini leo ndio tunasimama nayo. Na tumeanza hii neno la leo. Kwa hivyo hii ni neno la leo. Watu wa roho hawaendangi vile wanapanga, wanaendanga vile Roho Bwana anavyotaka. Verse number 2 imesema ati katika nini?
Miti.
Miti. Huko ndio tuliwekelea vinanda vyetu. Ni kusema tume give up, kicheko yetu imefanya nini? Imeenda. Kilio chetu, furaha yetu imefanya nini? Nataka tuingie kwa maombi. Hii kingdom ni kingdom ya furaha. Hata kama mnasikianga kuna tubatobato, hii ni kingdom ya nini? Ya furaha. Joy. It is a part of our life. Bwana apewe sifa. Na ukisikia wameweka vinanda ni kusema ukisikia mtu amesema sisikii hata kuimba, unajua wimbo ni furaha. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ukiona watu wanaimba wimbo umekaa, ni kumaanisha ume give up, unasikia hauwezi kuendelea tena. Naomba Bwana akurudishie furaha yako kwa jina la Yesu. Salimia jirani yako mwambie, na ningependa kuona ukiwa na furaha maishani mwako. Tukikutana una furaha, si kilio tu, sio kulia tu, sio kusema mpendwa nikumbuke. Oh my God and my Father. Nataka tuingie kwa maombi. Kimemia ndio utatuongoza hilo ombi. Mwambie Baba, nimekataa kilio, nirudishie furaha yangu. Mwambie Baba, sitachoka na kukusifu. Shetani ametuiba tusikusifu, ametuletea huzuni. Ingieni kwa maombi. Sema, nirudishie furaha yangu Bwana, nimekosa, sitakosa kukusifu katika jina la Yesu. Shetani ameiba furaha zetu, ameiba furaha yetu. Ngoma ndarenda tũgoce Mwathani, lakini tumekataa. We refuse this. Ameiba furaha yetu, ashindwe kwa jina la Yesu. Endelea na maombi, endelea na maombi kanisa. Riba shandarabaze.
Baba, katika jina la Yesu, Tunakushukuru na tunainua jina lako Mungu wetu. Jehova, tunasema ni asante, maana wewe ni Mungu, wewe huwa unatawala na huwa unainua Mungu. Hatuna shaka na wewe Jehova kwamba wewe ni muweza wa yote. Mambo yote huwa inawezekana kwako Mungu, maana msaada wetu uko kwako Mungu wetu. Twasema ni asante Mungu wetu, maana unatuonekania Mungu.
Itisha furaha yako, itisha furaha.
Wewe ni Mungu huwa analeta furaha, wewe ni Mungu huwa anainua Mungu wetu. Twakatana na kila mambo yote yetu iliyoibiwa Mungu, maana wewe ni muweza wa yote. Tunaamini Jehova, maana wewe huwa anatenda mambo yote, huwa anatenda kwa kuamini. Tutakamwamini Jehova, unatuambia kila mlima itaondoka. Hakuna jambo gumu kwako Mungu, maana wewe ni muweza wa yote Jehova. Baba, tuko mbele zako Mungu wetu tukisema unastahili Jehova. Mambo yote huwa inawezekana kwako Mungu. Hastahili ni miaka gani itateki Mungu, hastahili ni wakati gani itastahili Mungu, maana wewe ni muweza wa yote Jehova. Huwa napelekana watu wako Jehova, maana wewe ni Mungu mwema Jehova. Unatuambia bora ni kukutii, hiyo yote ingine Jehova wewe utatenda Mungu. Twaomba neema na nguvu zako Mungu zikakutoshe Mungu wetu. Twaomba Baba ukatuonekanie Mungu. Twaomba Baba ukatuonekanie Mungu. Hakuna jambo tutaona gumu kwako Mungu. Mama mambo yote huwa inawezekana kwako Mungu. Haiwezekani kutulilia Mungu. Twaomba Baba ukatuonekanie Mungu wetu. Pelekana nasi Mungu, kila mambo tunahitaji Jehova, twajiachilia mikononi mwako, maana wewe ni Mungu. Wewe huwa uchelewi ama hakuna jambo kwako gumu Mungu wetu. Sisi binadamu ndio huwa tunaona kama wewe umekaa, lakini kila mambo huwa inawezekana kwako kwa mipango. Tuomba neema yako, tuomba nguvu zako, tuomba uwezo wako, tuomba kibali chako Mungu wetu, ili kaandamane nasi Mungu wetu. Hatutasema Jehova umekaa Jehova, maana unatuambia Mungu kila jambo huwa inawezekana kwako kwa mpango. Sisi huwa tunasema tunaweza, lakini wewe ndio muweza wa yote Jehova. Sisi huwa tunapanga mambo, lakini wewe ndio huwa unafikisha Mungu wetu. Tuomba Baba ukatuonekanie, tuomba Baba ukapelekane nasi Mungu wetu. Jehova Jira Mungu, tutasimama kama mhubiri vile anasema, hata kama ng'ombe zetu zimeisha, hata kama mambo yetu yote hakuna, bado tutasifu jina lako. Tutakusifu, tutasema unastahili, maana wewe ni Mungu muweza wa yote. Hatuna Mungu mwingine tutakayemtumikia, maana wewe ni muweza wa yote.
Yetu iliyoibiwa tunairudisha kwa jina la Yesu.
Tuomba neema na nguvu zako Mungu zikaandamane nasi.
Lazima tusifu jina la Bwana.
Yesu
Furaha yetu yote iliyoenenda tunairudisha by fire, by fire.
Amen.
Tunairudisha fire by fire.
Amen.
Tunarudisha furaha yetu yote. Hatutakosa kusifu Mungu wetu.
Amen.
Hatutaweka vinanda vyetu chini.
Amen.
Hatutaweka vinanda chini.
Amen.
Lazima tusifu jina la Bwana.
Amen.
Ibilisi hata uibe furaha yetu.
Amen.
Furaha yetu lazima tuwe nayo katika jina la Yesu. Furaha yetu na ikarudi. Furaha ya watoto wetu ikarudi.
Amen.
Watoto tulizaa, furaha yao haitaenda na mtu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tunarudisha furaha ya watoto wetu.
Amen.
Tulizaa, Mungu ulitupea watoto. Furaha yetu inabebwa, Mungu wa rehema.
Amen.
Tunairudisha by fire, by force.
Amen.
Tunateketeza kazi ya shetani inayoiba baraka za watoto wetu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Oh, baraka za watoto wetu, furaha ya watoto wetu na ikarudi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Furaha ya watoto wetu na ikarudi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Father, we praise your holy name. Father, we thank you. Father, we give you honor. Naomba tuwekewe verse number 3. Mama King'ori, tusomee verse number 3 na najua Bwana atatubariki. Mstari wa tatu, mstari wa tatu, mstari wa tatu, mstari wa tatu, katika jina la Yesu tusomee kwa jina la Yesu.
Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
Rudia tena.
Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
Bwana asifiwe. For there they that carried us away captive require of us a song, and they that wasted is required of us mirth, saying, sing us one of the song of Zion. Hebu salimia jirani mwambie nimekataa roho ya kudharauliwa, roho ya kudharauliwa. Inaitwa roho ya nini? Ya kudharauliwa. Ni kudharauliwa ama ni nini? Mmeishikaje nyinyi? Ni dhihaka, persecution. Bwana apewe sifa. Roho ya nini? Ya kudhihakiwa. Mtu anakuenjoy na Mungu wako, anakuuliza kwani hii wokovu ni wa nini? Kwani huyu Mungu mnaobanga, praise the name of the Lord, kwani huyu ni Mungu wa aina gani? Naomba uombe maisha yako, umwambie Bwana, niondolee roho ya kudhihakiwa, roho ya kunyororio, praise the name of the Lord, roho ya kudharauliwa, roho ya kudhihakiwa. Persecution kama ile ilikuwa na Hana. Hana alikuwa muombaji, lakini alidhihakiwa kila saa. Ingieni kwa maombi kanisa, ani utatuongoza hiyo maombi. Ambia Baba, nimekataa roho ya persecution, maroho ya kudharauliwa tumeikataa kwa jina la Yesu. Baba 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 shendelelelele.
Bwana mabwana, tunaomba Mtakatifu wa Israeli utusaidie Bwana wa majeshi, tupiganie vita zote Bwana.
Sauti, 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 sauti.
Tunakataa Bwana kudharauliwa, tunakataa kuulizwa kwani Mungu wenyu wako wapi. Tunakataa Bwana wa majeshi, my God my master, maadui watuambie tuwaibie nyimbo ambazo tulikuwa tunaibia Mungu wetu. Tunakataa Mtakatifu kudharauliwa, tunakataa Bwana persecution my master. Bwana mabwana, adui hatatucherekelea, maadui hawatatuchekelea wakiuliza Mungu wetu wako wapi, wakiuliza Mungu wetu wako wapi, wakiuliza kwani tunaopanga Mungu gani, Bwana munateseka hivi. Bwana tusaidie Baba, tunaomba kudhulumiwa na wewe my God. Tunakataa kuibia maadui nyimbo zetu ambazo tulikuwa tunaimba wakati Baba tulikuwa na furaha. Tunakataa Mtakatifu wokovu wetu Bwana, oh my God, kudharauliwa. Tunakataa Bwana, oh my Bwana, my God, kudharauliwa na shetani. Shetani hatatuona, hatauliza Mungu wetu wako wapi. Baba, tunaomba utuhurumie, tunaomba Baba utusaidie, turudishie furaha ya wokovu, turudishie furaha Bwana, oh my God, ya wokovu, turudishie neema yako Jehova. Tunakataa kudharauliwa, tunakataa Baba kudharauliwa. My God, my Master, tunaomba Bwana uturudishie furaha ya wokovu wetu, turudishie furaha ya watoto wetu Bwana.
Oh.
Tunakulilia Bwana wa majeshi, hatutaimba nyimbo za Mungu wetu Baba tukingali tukiwa mateka, hatutaibia adui furaha Jehova, nyimbo za Mungu wetu hatutaimba Jehova. Oh my God, tukiwa tumefungwa hatutarudi Misri Jehova, tutaimbia Mungu wetu Jehova tukiwa na furaha. Devil, you are liar. God Almighty, tunaomba utusaidie Jehova. Bwana, tunaomba utusaidie. Oh, turudishie furaha ya wokovu. Adui hana nafasi juu ya wokovu wetu, juu ya familia zetu. Hatutaibia adui. My God, nyimbo za Mungu wetu. Baba tuhurumie, Baba hurumia watoto wetu. Oh, tunakataa kudharauliwa, tunakataa kuulizwa, oh, Mungu wenyu kwani yako wapi? Tunakataa kuulizwa, oh my God, na ndio mumetumikia Mungu. My mother, tumejinyima mambo mengi Bwana, tunakataa persecution, tunakataa kudharauliwa, tunakataa Jehova my master kudharauliwa, kuonekana kama tumechanganyikiwa, kuulizwa Bwana Mungu wenyu wako wapi, na ndio mumejitolea. Tunakataa Jehova watoto wetu kuibiwa, my God, na shetani, na ndio Baba Budu Mungu wetu. Baba, turudishie furaha ya wokovu wetu, rudisha furaha ndani ya nyumba zetu. Oh my God, my master, hatutandika vinanda vyetu, oh, juu ya miti Jehova. Baba, turudishie furaha, turudishie biashara zetu furaha. Oh, katika biashara zetu hatutaimba nyimbo zinaimbwa na Jehova, oh, na mataifa Jehova. Baba, mapana, hatutateseka. Oh, tunakataa kuteseka, tunakataa kuteseka, tunakataa kuimba ile nyimbo zinaimbwa. My God, biashara ziko chini, vile watu wanaiba Bwana. Oh, katika kila maeneo vile tumejitoa kwa Mungu wetu. Oh, tutaimba zile nyimbo. Oh, tutaimba nyimbo za Mungu wetu tukiwa na furaha ya wokovu. Tunakataa kudharauliwa, tunakataa kuulizwa, oh, Mungu wenu wako wapi? Oh, tunakataa kudharauliwa. My God, my master, tunaomba Bwana ututie nguvu, neema yako ikatutoshe. Oh, biashara zetu zikainuke. My God, my master, oh, tusaidie Bwana, hatutaimba nyimbo zako Mungu wetu Baba, tukiwa mateka, tukiwa tumefungwa. Oh my God, my master, oh, nyimbo za Mungu wetu, oh Jehovah my master, tunaziimba Bwana tukiwa tunashangilia, tukiwa Baba tuna furaha ndani ya wokovu Bwana, bila Baba ulituokoa. Oh, hatukuja Bwana my God kwa Mungu wetu tuja tuteseke huko, watoto wetu waje wateseke huko. Baba, tunakataa, tunaomba utofauti ndani ya maisha Jehova, tunaomba utofauti Bwana. Oh, tupiganie Bwana, pigania maisha yetu, pigania watoto wetu Bwana. Oh my God, my master, tunakulilia Bwana, hatutalia tena, hatutateseka tena, biashara zetu hazitakauka tena, hazitakauka tena, hatutakauka tena.
In Jesus' mighty name.
Oh my God, hatutalia tena, hatukuzaa watoto tukuja tulie. My God, my master, Bwana, watoto ni furaha ya wazazi. Baba, tuhurumie, hatutaulizwa, hatutadhihakiwa, hatutachekelewa. Tukiulizwa, kwani Mungu wenu wako wapi? Kwani Mungu mnatumikia? Kwani Mungu mnaita wako wapi? Hatutalia tena, hatutalia tena Bwana. Tunaomba ukombozi, tunaomba kutiwa nguvu na wewe, tunaomba kulinda Bwana, utusaidie Bwana na ukaweze kututia nguvu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Turudishie furaha Bwana, furaha.
Baba tusaidie, Baba tusaidie. Tumekataa madharau, tumekataa Mungu wetu kutoonekana, tumekataa dhihaka. Mfalme ulikuja ukaondolea Hana dhihaka, akaweza kunyonyesha Samueli. Uliondolea akina Abrahamu persecution, wamekutumikia lakini hauonekani. You are the God of time, my God and my Father, rescue us from our enemies. Baba, njoo utukomboe, njoo utusaidie Jehova. Kanisa omba, mwambie Baba nisaidie, mwambie Baba nimekataa madharau. Baba mwambie ajidhihirishe, ambia Mungu jidhihirishe kwa watoto wangu, jidhihirishe kwa maisha yangu, jidhihirishe kwa familia yangu, jidhihirishe. Ambia Baba jidhihirishe kwa biashara. Ambia Baba ninakuomba, my God and our Father, tunakuomba Mungu wa rehema, Mungu wetu tumekutumikia, usikubali kunyamaza. Ulikuwa na Shadraka, Meshaki, Abednego, Baba walidhihakiwa. Nebukadneza aliwauliza ni Mungu gani atawaokoa? Come and help us, oh God. Rescue us, God Almighty. Njoo utusaidie Jehova. Baba, njoo utusaidie. Oh, kautusaidie. Hiyo nafasi iko na nguvu. Ombeni, ombeni kanisa. Mwambie Baba njoo nisaidie. Mwambie Baba njoo nisaidie. Baba nisaidie Mungu. Mungu wetu amedharauliwa kwa muda mrefu. Kanisa imedharauliwa. Wanauliza kwani watadumu mahali pamoja? Baba, kwenye hii madhabahu nimekataa kudharauliwa. Nimekataa persecution. I refuse persecution in the altar. Wameionyeshana hii kanisa na kidole for long time, my God.
Ulimwambia Musa, wamekaa kwenye hiyo mlima sana. My God, it is time to come and to do something new. My God, renew your ministry. Renew us, Jehovah God. Njoo utuletee sura ingine. Baba, njoo ulete sura ingine. Baba, wanauliza Mungu huyu ni nani? Katika jina la Yesu. Baba, wanauliza huyu Mungu ni wa wapi? Huyu Mungu wenu wako wapi? Tuimbieni nyimbo zenu. Wanawezaje imba wakiwa nchi ya ugeni? Wanauliza tuombeni Mungu wenu katika jina la Yesu. Tumekataa persecution, tumekataa madharau, tumekataa madharau. Wakati mmoja Farao aliuliza Musa, Mungu huyo wenu ni, oh my God, ate huyo Mungu wenu ni nani? A consuming fire. Father, we honor you. Farao alidharau Mungu wa Musa, lakini mpendwa ulisimama, ulipiga Musa mapigo 10. Baba, njoo utusaidie. Wanatuambia tuwaone Mungu wetu, wanauliza huyu Mungu ni nani? Baba, Musa alimwambia Mungu wa Israeli anasema wachilia watu wake waende. Farao anadharau Mungu wa Musa, anasema ni Mungu gani huyo? Oh my God and my Father, we refuse persecution. God of Hannah, God of Moses, God of all those who believe in you. Tunakuita Jehova, njoo usimame nasi, tuondolee kudharauliwa, tuondolee persecution, tuondolee persecution. Baba, tuondolee persecution in the mighty name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Mungu wetu makofi. Mpe Baba makofi, mpe Yesu makofi mazuri. Tusomee mstari wa 4 Maina, Baba Beatrice. Mstari wa 4. Tusomee haraka. Chukua mic. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Verse number 4. Tusomee alafu tuendelee.
Tuimbe aje wimbo wa Bwana katika nchi sisi nchi ya ugenini.
Tunawezaje imba nyimbo za Mungu tukiwa katika nchi ya ugeni? Kuna nafasi yako, kuna mahali ambapo Mungu hawezi tukuzwa ukiwa. Rudia tena, kuna mahali ambapo hauwezi mtukuzia Mungu. Unaiba lakini zinakataa. Bwana apewe sifa. Hata chakula kuna mahali hauwezi kulia. Tengeneza hii mic. Bwana apewe sifa. Hata chakula kuna mahali hauwezi fanya nini? Kulia. Kuna kila jambo iko na nafasi yake. Ninaomba tuingie katika hii ni ombi ingine ya restoration. Mwambie Baba nihamishe pale. Maina utaomba Mungu, mwambie nihamishe, uniweke mahali panapofaa, ili nikikutukuza moyo wangu uwe na amani. Ati ninawezaje tukuza Mungu nikiwa biashara imeisha? Nawezaje tukuza Mungu magonjwa ikiwa imenilemea all over? Naweza tukuzaje Mungu madeni na auctioneer wanapanga kuja kunichota kesho? Unajaribu kuimba wimbo but haiwezekani. Na ndio unaona wakati Paul na Sila walipokuwa katika jela wanataka kusifu Mungu, lakini wamekuwa limited, wamezimwa zaidi. Even though wanaiba but hawawezi clap, mikono yao imefungwa. Paulo na Sila wako korokoro, wanataka kuimba nyimbo, lakini hata kama wanaiba na mdomo, vinanda vilichukuliwa. Paulo na Sila hawange clap mikono yao, hawangerukaruka, miguu imefungwa na minyororo. Ilibidi Mungu ashuke katika ile jela, avujavuje minyororo, akagonga chaini zote zikavujika. Kuna mahali hata ukipenda kusifu Bwana hauwezi kuwa na breakthrough. Ningependa tuingie kwa maombi. Mwambie Baba niweke mahali panapofaa. Mwambie break all chain my God. Ndũrega yakunangire minyororo ya ngoma.
Akatakate chaini zote ili ukaweze kumsifu kwa furaha. Endelea na maombi.
Bwana Jehova, asante Mungu wa Israeli Jehova, asante kwa kila jambo, mfalme mwema.
Rakashakatayama.
Tumekataa kuimba nyimbo tukiwa nchi ya ugeni Jehova, tumetekwa nyara na yule muovu Mungu, ndiposa hatuna mwanya wa kuendelea hata kidogo Jehova. Kazi zetu zimeshikwa nyara Bwana, maisha yetu Mungu imetekwa nyara Jehova. Tumekataa kutekwa nyara Jehova Jire, hatuwezi imba nyimbo za wageni Mungu, wacha tukaturudishie raha zetu Jehova. Maisha yetu yakawa ni maisha ya furaha, familia zetu Mungu zikawa ni familia za raha, kazi zetu Bwana tukazifurahie Jehova. Let us bless the work of our heart Jehova. Wacha tuka enjoy the work of our heart Jehova. Wacha tuka enjoy familia zetu Jehova. Tumekataa kuimba nyimbo za wageni, tumekataa kuimba nyimbo za yule muovu, tumekataa kuimba nyimbo za wale Jehova wasiofaa katika jina la Yesu Kristo. Tumetekwa nyara Jehova Jire, wacha tuingie katika hekalu lako Jehova, tukaimbe nyimbo zako Jehova. Shetani hasina uwezo wowote ule wa kuteka maisha yetu jana Bwana. Shetani hana uwezo na wala nguvu yoyote Mungu kuteka watoto wetu nyara Bwana. Shetani hana nguvu yoyote yule Jehova kuteka watoto wetu Jehova nyara katika jina la Yesu Kristo. Maisha yetu Jehova Mungu wa Israeli turudishie mahali panapofaa katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa kutekwa nyara Bwana. Tumekataa Mungu wa Israeli kufanya kazi isiyo na mwelekeo. Tumekataa kufanyia shetani kazi Jehova. Tunafanya kazi Mungu wa Israeli, lakini pesa zetu zinaingia kwa madawa. Tunafanya kazi ngumu Jehova, badala ya pesa ambayo tunafanya iingie mahali panapofaa. Tumetekwa nyara Bwana, tumekataa kutekwa nyara Jehova. Let us enjoy the work of our heart in the mighty name of the Lord. Wacha tu enjoy maisha yetu Mungu. Wacha Mungu tu enjoy kazi ya mikono yetu. Wacha tu enjoy watoto wetu Bwana. Wacha tu enjoy familia zetu Mungu. Kuna watu wako na familia mahali hapa, but they are not enjoying them in the mighty name of the Lord. Wazee wetu wametekwa nyara, wamama wetu wametekwa nyara, watoto wetu wametekwa nyara Mungu. Tumekataa kuimba nyimbo za wageni Mungu. Wacha tuimbe nyimbo zile zinaofaa Bwana. Wacha raha ikajae kwenye kazi zetu, wacha raha ikajae kwenye familia zetu, wacha raha ikajae mahali popote tutembeapo Bwana. Tukitoka na tukitoka, mfalme wa ajabu, tukitoka na tukirudi Mungu, wacha tufurahie wema wako Mungu. Wacha uoga ukatuondoke Jehova Mungu wa Israeli. Najua kuna watu walio mahali hapa Bwana, hawajui mahali watarudi, hawajui mahali waendapo Bwana, ni kwa sababu wametekwa nyara na yule muovu. Tumekataa minyororo Mungu, tumevunja vunja minyororo yote Jehova ya kuimba nyimbo za wageni. Tumekataa minyororo ya magonjwa, tumekataa minyororo ya kutekwa nyara, tumekataa minyororo ya familia zetu kutekwa nyara katika jina la Yesu Kristo. Tumeokoka ndiposa tukaweze kufurahia. Tumeokoka Jehova Mungu wa Israeli, tutoke mahali tulikuwa, ambao tulikuwa na kilio, ambao hatukukuwa na mwelekeo, ambapo hatukukuwa na njia. Let us happy Jehova Mungu wa Israeli, tufurahie uokovu wetu Jehova. Ulituita kwenye hekalu lako, ukatukomboa kwa wale waovu Jehova, tukaweze Mungu kufurahia mahali tulikuwa tunaimba nyimbo za wageni, mahali tulikuwa tunafosiwa kufanya jambo mfalme, lakini katika jina la Yesu Kristo, hii ni wakati mwema wa kuenjoy what you have given unto us in the mighty name of the Lord. Wacha tukafurahie maisha tunayo Mungu wa Israeli, wacha tukafurahie uokovu ambao Mungu umetupea. Wengine ambao hawajaokoka wasome kutoka kwako Bwana, wasome kutoka kwetu Jehova, waone mabadiliko Jehova, waone vile watu wako wamebadilishwa, waone vile watoto wetu wamebadilika, waone vile kazi zetu zimeinuliwa, waone vile tumeponywa Jehova, magonjwa ambao tulikuwa nayo Jehova, wakaona ni kama ni permanent disease Jehova. Tuone Mungu wa Israeli tumeponywa, wasome kutoka kwetu Jehova, waone kutoka wakati tuliokoka kuna mabadiliko Jehova, kuna mabadiliko katika familia zetu, kuna mabadiliko katika uwezo wa watoto wetu, kuna mabadiliko Jehova. Watoto wetu hawatakuwa wa nyuma, watakuwa watoto wa kwanza. Watoto wetu watakuwa kielelezo Jehova, watakuwa kielelezo nyumbani, watakuwa kielelezo hata kwa mashule. Hata kutoka wakati uliokoka kuna kubadilishiwa hali Mungu. Watoto wetu wamebadilishiwa hali, sisi wetu tumebadilishiwa hali, wazazi wetu wamebadilishiwa hali, wazee wamebadilishiwa hali, wamama wamebadilishiwa hali Mungu. Environment Let us people learn from us, Jehovah. Let us people learn from us, Jehovah. Mahali popote tunakaa Jehova, waseme kuna mtu ambaye ameokoka mahali pale, kuna mtu anajua kwa Mungu mahali pale, mahali popote Jehova Mungu wa Israeli, wacha tukatembee na ushuhuda Mungu. Ushuhuda si wa kutoka kwa mdomo, bali ni ushuhuda wa kuona Jehova, ni ushuhuda wa kuona vitendo, ni ushuhuda wa kuona vitendo. Jinsi mama yetu tumeinuliwa, watoto wetu watasoma mzuri, hawatafukuzwa wengine wakifukuzwa, hawatakosa chakula wengine wakikosa, hawatakosa gharama wengine wakikosa, katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu ya all transform Jehova, tumebadilishwa hali na ule Mungu Bwana. Mungu ametubadilishia hali, hali ya kilio, hali ya kutekwa nyara, hali ya kuimba nyimbo za ugenini, hali ya kuimba maisha ambayo ni ya kirudi chini, maisha ya kurudi chini tumeondolewa Bwana, tumekombolewa katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa siku ya leo Jehova, we are enjoying Jehovah King of Glory. Tuna enjoy where we are today in the mighty name of the Lord. We enjoy where we are Jehovah. Kila mshirika aliye mahali hapa, tuwe na wakati wa ushuhuda wa kusema ya kwamba tumekombolewa. We come from where we are. Mahali tulikuwa 2024, mahali tulikuwa last year Jehovah, mahali tulikuwa miaka 5 imeisha, mahali tulikuwa miaka 10 imeisha, mahali tulikuwa 20 years imeisha. Sio mahali tuko saa hii Jehova. Saa hii tuko na ushuhuda ya kuwa kwamba tumebadilishiwa hali, tumekataa kuimba nyimbo za wageni. Miaka iliyopita tulikuwa tunaimba nyimbo za wageni, lakini saa hii Mungu wa Israeli tunaimba nyimbo zako za kukushukuru, tunaimba nyimbo zako za kukuinua, tunaimba nyimbo zako za kukufurahia. Ugonjwa tulikuwa nao umepona. I was sick but now I'm healed. Hata nilikuwa mgonjwa, saa hii nilipona. Nilikuwa muombaji wa chakula, saa hii mimi nikupeana. Nilikuwa mtu wa kuomba pesa ya karo ya shule na kazi, saa hii mimi napeana. Hapo mbeleni nilikuwa naomba, saa hii si muombaji, mimi ni mtu wa kupeana. Ni kwa sababu nimekombolewa. Mahali nilikuwa nimekombolewa, umateka ambao nilikuwa naye, kama ule ulikuwa na Jabesu, yeye ameondolewa saa hii. Umaskini nilikuwa naye, jina ambao nilikuwa naye, ile ya Jabesu, jina ya shida. Jabesu aliitwa jina, ikawa jina ni ya shida. Wanza alikujua kwamba jina hii sio mzuri, alikuja akakombolewa, akabadilishiwa jina, akapewa jina ya raha, akaanza kuinuliwa, akaanza kufurahia maisha yake. Hata nasi siku ya leo, majina ambayo tulikuwa tumeitwa majina ya kifamilia, tumekombolewa katika jina la Yesu Kristo. Kuna familia ziko hapa zilikuwa zimeitwa majina ya shinda, sasa hii tumekombolewa. Majina tulionayo sio majina ya shinda, ni majani ambayo yamekombolewa, ni watu ambao wanapeana, si watu wa kupewa. Watoto wetu si wa kupewana. Watoto wetu hawatakosa shule, hawatakosa kazi, hawatakosa kila kitu. Jehova, we are provider in the mighty name of the Lord.
Yeah.
Tulikuja Nairobi tukiwa maskini, sasa hivi tumeinuliwa. Wengine wanakaa kwao, wengine wako na jambo la kusema.
In Jesus' mighty name. Tunaenda mbele kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tumetolewa katika umateka in the mighty name of the Lord.
In the mighty name of Jesus. Baba, ninakushukuru ni kwa sababu hakuna mambo mengine inawezekana isipokuwa uingililie kati. Ingililia kati ndani ya huyu mtu. Ingililia kati maishani mwetu. Baba, intervene, ingililia. Tunakuomba uingililie mambo mengine. Baba, kuna furaha tunahitaji. Tunataka joy of salvation. Hawa watu wa Jerusalem, kuna mambo hawangekamilisha unless God Almighty uingie uintervene. Baba, intervene in our houses. Ingililia biasharani zetu, ingililia kwa watoto wetu, ingililia kwa afya zetu Bwana. Ingia, ingia Jehova, ingia Mungu wa majeshi, ingia mfalme wa rehema. Kuna furaha ingine hatuwezi kuwa nayo kwa wokovu unless Baba uingililie kati, unless uingie ufanye jambo. Baba, ulikutana na Shadraka, Meshaki, Abednego wakiwa wamewekwa ndani ya moto, hata wangekusifia ndani ya moto Baba, moto ingewaraba, ilibidi ukuje uwasaidie. Baba, kuna mahali hautatuachilia. Come and help us, oh God. Baba, usituangalie mpaka mwisho. Hata Shadraka, Meshaki, Abednego haukuangalia mpaka mwisho. Mwisho ulikuja ukawaingia kwa moto na ulisherehekea pamoja na wao. Give us joy, O God Almighty. Give us joy, everlasting Father. Baba, tumemourn for long. Tumemourn for long.
Baba zetu walikula zabibu bichi, lakini sisi tumekukimbilia. Tunaomba usikubali Mungu tupate ganzi. Ezekiel 18 verse 2. Baba, kuna kilio kilitendwa na our ancestors, our forefathers. Kuna mambo walifanya. Baba, sisi tunakulilia. Ulikuja ukakomboa Abraham, angekusifia kwa nyumba ya Tera, maana Tera aliabudu sanamu. Ulikuja ukamsaidia Gideon. Baba zao walifanya mambo, hawangekusifu vizuri wakiwa na ile mitego na miungu ya baba zao. Even as God Almighty, njoo, njoo utusaidie. Mwathani uko tuteithie. Piga piga makofi kidogo, umwambie Mungu njoo unisaidie. Mwambie Baba njoo unisaidie. Ulisaidia akina Jabeshu. Baba, walizaliwa nyumba ya shida na mama zao mpaka wakaitwa majina ya uchungu. Ulikuja ukasaidia Jabeshu, ukapokomikera rakebo kibikimokaza, ukampanulia hema zake. Ulikuja ukasaidia Jefutha. Jefutha hange kusifu akiwa nyumba ya mke maraya. Baba, ukamuokolea ukampeleka Tobu, hapo ndipo alikusifu Jehova. Hata nasi tusaidie Mungu. Come and help us, oh God, in the mighty name of. Pigia baba yetu makofi mazuri. Hakuna kitu mbaya kama mateka. Mateka ni kitu mbaya. Mateka ni kitu mbaya. Mateka ni kitu mbaya. The Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day. Hey, hey, hallelujah, day. Oh, the Lion of Judah has broken every chain, has given me power, hallelujah, day by day.
Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day.
Wapi dance? Hey, hey, hallelujah, day by day. Oh, hallelujah, day by day. Nasema hallelujah, day by day. Oh, the Lion of Judah has broken every chain, has given me power, hallelujah, day by day.
Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day.
Baba, naomba nitembee nawe milele. Hey, achilia kidogo. Baba, naomba nitembee nawe milele. Nitembee nawe. Nitembee nawe milele. Baba, twaomba utembee nasi milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Misri haturudi, tunaomba utembee nasi milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Nitembee nawe. Nitembee nawe milele. Nitembee nawe. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Yesu asifiwe milele na milele. Yesu atukuzwe milele na milele. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono. Yesu atukuzwe milele na milele. Yesu ainuliwe. Inua, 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 inua Baba, inua, inua Yesu, inua, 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 inua. All the other gods,
They are the work of men.
But you,
You are the most high God.
Hallelujah.
There is none like you.
All the other,
All the other gods, they are the work of men. But you, Jesus, but you are the most high God. There is none, there is none like you.
Oh, sing Jehovah, sing Tosha. Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Tuinagĩra Ngai witũ, tuinagĩra Ngai witũ, tuinagĩra Ngai witũ.
Haleluya.
Matukũ maitũ mothe tuinagĩra Ngai witũ.
Tuinagĩra Ngai witũ, tuinagĩra Ngai witũ, ĩni matukũ makwa mothe.
Ndĩinagĩra Ngai wakwa,
Tuinagĩra Ngai wakwa,
Ngai wakwa.
Tuinagĩra Ngai wakwa.
Haleluya, matukũ makwa ndekenagia Ngai wakwa.
Ndekenagia Ngai wakwa.
Ndũgagĩra Ngai wakwa.
Ndũgagĩra Ngai wakwa. Ndũgagĩra Ngai wakwa.
Haleluya, matukũ makwa ndekenagia Ngai wakwa.
Ndekenagia Ngai wakwa.
Haleluya.
Matukũ makwa.
Athuri magatiga, magatiga mothe marũgĩre, atumia magatiga,
Maũndũ manene magatiga mothe.
Anake magatiga,
Maũndũ manene magatiga mothe. Marũgĩre Jesũ.
Marũgĩre Jesũ.
Marũgĩre Jesũ.
Kila mtu aruke, ruka, ruka, ruka. Auge nĩ mũnene, auge nĩahotaga, auge nĩ kĩhoti, magatiga mothe, magatiga mothe. Osandaia, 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 Yesu mwana wa Ngai, Osandaia, Yesu mwana wa Ngai, Osandaia.
Osandaia, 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 Yesu mwana wa Ngai, Osandaia, Yesu mwana wa Ngai, Osandaia.
Osandaia, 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 Yesu mwana wa Ngai, Osandaia, Yesu mwana wa Ngai, Osandaia.
Osandaia, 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 Yesu mwana wa Ngai, Osandaia, Yesu mwana wa Ngai, Osandaia.
Gĩthima gĩkĩ ndũreke Baba, kĩre ngoro ĩkene, ũiye tũgĩkũra
na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia.
Ũiye
Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke.
Nĩwaheire marũa mabata
Makũnyonereria njĩra ya igũrũ, ndingĩrigwo nĩ kuuga nĩ wega ĩ. Ithaga rĩa goro.
Ũiye ndongoragia
Na ũgĩ ngĩcera bũrũri.
Ĩ Baba Mazuri. Yeah. Tuko mstari wa ngapi? Tunaenda wa 6 eh? Wa 5 inasemaje?
E Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawa ni watu wanalilia Mungu. Inataka kumaanishaje hiyo? Yerusalemu,
Nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume.
nikikusahau. Yerusalemu ni mji wa Mungu. Wale watu walikuwa wana admire. Bwana apewe sifa. Wanaona ni kama ndoto, kama wanaweza sahau wapi? Kule Jerusalem. Praise the name of the Lord. Sometimes kuna mambo huanga inafinya mtu mpaka unaona ni kama Mungu hatakuja na hatafanya tena. Sijui kama umeshaifika mahali unaona hata ni kama haujaokoka. Usije ukaruhusu spirit za aina hiyo ya kusahau Jerusalem. Kuna maspiriti, mnajua tuko katika dunia ya vita. Praise the name of the Lord. Unasongwa na mambo, unashindwa hai, na Mungu anasaidiaga watu kama nani? Because Ibilisi anatakanga uwe na spirit ya kuforget. Praise the name of the Lord. Unasahau na unakuwa hauko tena. Na ndio unakuta mtu alikuwa ameokoka, unamwambia mambo ya Mungu ali backslide, anakuambia we, hii hata mbinguni ni kuambiwa. Tunaambiangwa usitamani one day of time ufike time ya kusahau kule Mungu amekutoa. Kwa maana spirit hizi zimeovercome watu wengi. Shida ya siku 2 3, mwezi mmoja, mwaka isikufanye usahau matendo ya Mungu wako. Na ndivyo unasikia watu wanaweka nadhiri ati Jerusalemu wewe nisije nikakusahau, yaani mikono yangu ikose kukusifu wewe. Yerusalemu ulikuwa ni mji wa Bwana. Ningependa tuingie kwa maombi tena. Nilikwambia usichoke, ni life yako unaokoa. Hii maombi yote unaona tunaomba, hakuna mtu inasaidia, ni wewe inafanya nini? Inasaidia. Mimi nina maisha yangu, wewe ni uko na maisha yako. Na kuhani anaongozangwa na Mungu vile Mungu anataka tuwe. Kwa hivyo Mungu anajua ya kwamba there is a problem somewhere. Praise the name of the Lord. Na ndio unasikia tunaambiwa, he Yerusalemu nisije nikasahau. Bwana apewe sifa. Ningependa tutaingia kwa maombi. Hata ukikutana na hali yote, angalia watu kama akina Hana. Walisukumwa na mambo lakini hawakusahau Yerusalemu. Walikuwa lazima wangeenda Shilo. Unaweza kutana na shida wiki hii, hata Sunday uambiwe uende kanisa ushindwe, unaenda kufanya? Unaenda kufanya nini? Praise the name of the Lord. Unashindwa unaenda kufanya nini? Roho ya kukufanya usahau mpaka kuworship Mungu imefanya nini? Imeondoka. Simama vizuri na usikubali any spirit ya kuja kukufanya usahau Jerusalem. Inakugonga, inakugonga. Kuna mtu unakuta hata hangekosa kwenda kanisa every Sunday. Anaenda miezi 2, anaenda mara moja mbili. Ni hiyo roho ya kukufanya uanze kufanya nini? Kusahau. Unasahau pole pole, dakika ya mwisho umeenda umeishia. Shadraka, Meshaki, Abednego walikuwa wanaambiwa tunaweka moto mara 7, tunawafunga, hakuna mtu aliingia Babylon akatoka. Walikuwa wanatakiwa waingiwe na roho ya kusahau matendo na kazi ile Mungu anayoifanya. Praise the name of the Lord. Miaka ile unakaa, hata ukutanange na valleys and the mountains, barriers of life, angalia sana roho yako isije ikasahau kazi na matendo Bwana ambayo amekuwa anatutendea in the mighty name of Jesus. Ningependa usichoke, nataka tu dakika 2 3 ukatane na roho ya kusahau kazi ile Mungu amekufanyia. Wile goma, hata kama leo nimekamatwa pale, sitasahau. Mikono yangu haitakosa kupiga kinanda, maisha yangu sitakosa kumwabudu Bwana Mungu muumba wangu. In the mighty name of Jesus. Tuingieni kwa maombi kanisa. Mwambie Baba, niko naomba ukanishikilie. Pastor Samuel, chukua microphone, ukatane na roho ya kusahau Na kazi ile Mungu ametufanyia. Ati juu kumekuwa na shida leo, unasahau Mungu na kazi yake. Ati Yerusalemu, ewe nisije nikakusahau. Rabashere baba baba, ingia kwa maombi kila mtu. Mwambie Bwana nipe nguvu, nisonge mbele karibuka.
Bwana, tusaidie katika maisha yetu kupata nguvu katika maisha yetu Bwana, tusije tukasahau na mahali Bwana umetutoa Bwana. Tusaidie Mungu wa rehema, hatuwezi bila wewe Bwana. Baba, mchana wa siku ya leo tuko mbele zako Bwana, tukijua kwamba mahali umetufika Bwana ni mkono wako Bwana. Saidia roho zetu Bwana, saidia mawazo yetu Bwana, saidia akili zetu Jehova, tusije tukasahau Bwana mahali umetutoa Mungu. Tusaidie Jehova, saidia mawazo yetu Jehova, wokovu wetu Mungu wangu, mahali tumetoka Jehova, wewe unajua Mungu wetu. Mwanadamu ni wa kusahau, lakini Bwana mchana wa leo tunakulilia Mungu Baba, tusije tukasahau Yerusalemu. Ni kwa sababu imetutoa, imetupatia uponyaji, imetutia nguvu, imeokoa maisha yetu. Tusaidie tusije tukasahau, ni kwa sababu wewe ni Mungu Baba. Tunakuamini, tunaniaminia maisha yetu kwako. Yerusalemu kuna mambo mazuri, saidia roho zetu, mawazo yetu na mambo yetu yote, tusije tukasahau nguvu zako zile zilivyo, uwezo wako vile ulivyo, uwepo wako jinsi ulivyokuwa unaandamana nasi Bwana. Oh Jehova, tunaomba mchana wa leo, ni kwa sababu wewe ndiye nguvu zetu, ni kwa sababu wewe ndiye uwezo wetu. Tusaidie roho zetu zisije zikaweza kusahau, roho wote wa kufanya kusahau, roho wote wa kufanya kusahau, ukatuondolee roho wote wa kutuonyesha ya kwamba hatuwezi kurudi katika Yerusalemu. Roho wote watuonyesha ya kwamba hatuna amani na imani na Yerusalemu. Tuondolee huu roho katika jina la Yesu. Roho muovu, roho atuonyesha ya kwamba ni kama hatufai, tuondolee katika jina la Yesu. Bwana saidia mawazo yetu na akili zetu, wokovu wetu pamoja, tukaweze Mungu wetu kukosa kusahau matendo umetutendea katika Yerusalemu, katika Sayuni. Ni kwa sababu Bwana una haja na maisha yetu, una haja na njia zetu. Bwana wa majeshi, kuna roho inatuonyesha ya kwamba ni kama hatuwezi, lakini Bwana ukiwa pamoja nasi, ukiwa pamoja na maisha yetu, utatushika mkono, utatushika mkono, hatutasahau. Ni kwa sababu wewe ni Mungu, tutasahau ni kwa sababu wewe ni Jehova. Tukiwa katika uwepo wako Bwana, tusaidie, twakulilia mchana wa leo, saidia nafsi zetu, saidia nafsi zetu zisije zikatekwa nyara na maroho zote inayofanya kwamba tusahau na Yerusalemu, tusahau na wokovu, tusahau na imani ambayo iliyoko ndani yetu. Bwana wa majeshi, wewe una uwezo wote, una nguvu zote katika maisha yetu. Roho zetu Baba za kuhitaji, maisha yetu ya kuhitaji, tusaidie Bwana, tusije tukarudi nyuma, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tusaidie tusije tukarudi nyuma katika maisha yetu, tukose kuona Yerusalemu, ni kwa sababu ya roho ambao unafanya ya kwamba tusije tukaona Mungu, tusije tukamtukuza Bwana. Roho wa kudharauliwa, roho watu wa kufanya hatuwezi, roho watu wa kufanya maisha yetu ya kudidimia, roho watu wa kufanya maisha yetu kuwa stagnant katika maisha yetu, roho usioendelea, roho unafanya vision zetu zikakufe. Oh Bwana wa majeshi, hizi maroho tunazikataa katika jina kuu la Yesu. Tunakataa haya maroho katika jina la Yesu. Maroho ya kuacha vision zetu haziwezi endelea, tunazikataa mchana wa leo katika jina la Yesu. Tunajua mahali Mungu ametutoa, hatutasahau Yerusalemu, ni kwa sababu mahali pale kuna uokovu wetu, kuna imani yetu mahali pale, kuna amani yetu mahali pale. Saidia roho zetu Bwana, maisha yetu tusije tukasahau, ni kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ndiye Jehova uliye ndani yetu Bwana. Baba uliye ndani yetu, tusaidie Bwana kupiga kila roho katika maisha yetu, kupiga kila mawazo.
Inafanya ya kwamba tutoke katika Sayuni, tutoke katika mji wa Sayuni, ni kwa sababu wewe Bwana unafahamu maisha yetu Baba, unafahamu njia zetu. Hatutasahau Bwana jinsi unavyotupenda, hatutasahau Bwana jinsi umekuwa mwema katika maisha yetu. Bwana wa majeshi, wewe ndiye tumaini letu, hata kimbilio letu, hata tegemeo letu ni wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Watumainio Bwana watapata. Kuna kitu ningependa nikuambie. Hao watu wanaongea kuhusu ati Yerusalemu nisije nikakusahau. Yerusalemu walikuwa wanajua huko ndio walikuwa wanakutana na Mungu wao. Bwana apewe sifa. Na kuna kitu kimoja ninapendezwa na hawa watu, even though wako katika utumwani, dhamiri yao bado inawaonyesha wako mahali ambapo hapafai. Na ndio unasikia akili zao bado ziko wapi? Kule Yerusalemu. Ningekuomba hata utakapokuwa katika hali gani, usisahau mahali mnakutananga na Mungu wako. Ni kama vile tuko na madhabahu, kuna madhabahu all over. Na hiyo ndio Yerusalemu yako, mnakutananga na nani? Na Mungu. Kuna maroho iko, unakuta mahali ambapo ulienda mambo yako ikasimama, ukaanza kubarikiwa, Yerusalemu yako. Unakuta ibilisi anajaribu vile atakufanya nini? Atakutoa katika ile Yerusalemu. Kwanza ukienda hata kwenye madhabahu uone Mungu amenifanyia hivi, amenibadilishia maisha yangu hivi. Sikuwa na watoto, Mungu amenipa. Sikuwa na familia, Mungu amefanya nini? Sikuwa na hiki, sikuwa najua Mungu, nimeanza kumjua. Uchunge hiyo Yerusalemu sana. Yerusalemu ni mahali ulianzia, mahali ulikutana na Mungu wako. Praise the name of the Lord. Sikwambii hivi ni kuogofie, lakini kuna kila mtu mahali Yerusalemu na misi, ni kama kwenu. Hata ukae hii Nairobi, si uko na Yerusalemu yenu kule ambapo ulifanya nini? Tunasemaga north west or home is the best. Jerusalemu yako uitunze sana. Na ndio unaona hata kama wako utumwani wanakumbuka wapi? Na wanaapa Yerusalemu nisije nikafanya nini? Nikakusahau. Na nyinyi ningewaomba church, hata ukutane na hali gani usisahau Jerusalemu. Hana alienda akakosa watoto na alikuwa anaombea Shilo miaka yote. Vita ikaja, nabii mtumishi wa Mungu Eli akamtukana kwa madhabahu akamuita mlevi, lakini hakusahau na nini? Jerusalemu yake. Even me and you, usije ukasahau na mahali ulianzia na Mungu wako. Mahali Mungu wako unampatanga. Because God hata kama he is omnipresent, si ati ya kwamba lazima umpate kila mahali. Kuna ile Jerusalemu anajua baraka zako ziko katika Jerusalemu ile. Na ndio unaona Waisraeli hawakuwa wanafikiria kitu kingine, wanajua kule kwao tu. Huko tu ndio iko. Mstari wa 6, nafikiria imebaki mistari kadhaa. Acha ni hiyo ingine ni mimi nitaipeleka haraka haraka. Verse number 6 inasemaje? Ulimi mwangu. Anasema ya kwamba ati ulimi wake anauapia ya kwamba hautakosa kumtukuza nani? Mtukuza Bwana. Inasemaje? Hebu nisomee vizuri.
Inasema hivi verse 6. Ulimi wangu na ugandamane na kaakaa la kinywa changu nisipokukumbuka.
Bwana asifiwe. Anaweka unadhiri na ulimi wake. Hawa ni watu mashujaa sana. Areheta nginya rurimi rwake, we ukananyitana angikorwo no ndiganirwo niku ni Jerusalemu. Na ni vizuri, unajua Jerusalemu ndio kulikuwa na madhabahu yao ya Mungu. Sijui kama umeshawahi hapa na madhabahu yako. Unaambia Mungu, mimi ninajua hapa ndipo ninakupatanga. Na unaanza kuapa. Ni vizuri kuwapanga na madhabahu yako, Jerusalemu yako. Praise the name of the Lord. Na ni vizuri in life usiedange kwenye madhabahu na double mind. Akili mbili.
Hiyo inataka kumaanishaje, Pastor? Ukienda kwa madhabahu usiendange na nia. Ukienda kupima pima hiyo madhabahu inaweza kukufanyia madhara. Praise the name of. Mimi sikwambii usichunguze, maana kitabu ujue madhabahu lazima ufanye nini? Upima pime. Lakini utakapojua madhabahu iko sawa, hapa nayo. Unasikia huyu anasemaje watu wa Jerusalem? Ati rurimi rwakwa rwĩke atĩa? Ulimi yangu ishikane. Hiyo ni kusema niwe bubu kama sitakosa kukumbuka Jerusalem. Jerusalemu si ati ni nini? Ni kule walikuwa wamewekewa ukuta na Mungu. Ningekuomba in the life yako ile unakaa, shika madhabahu moja na ndio Jerusalemu yako, mahali Mungu wako mnakutananga, na uwe unaapa na hiyo madhabahu. Unasema madhabahu yangu, unaapa nayo na unawaambia mwili wangu, maisha yangu nimeshikamana na ile madhabahu. Naye madhabahu huanga inaapa na inakuvuruta na mnakuwa kitu kimoja. Ni vizuri kuapa. Hawa watu wanasema ulimi wangu na ukashikane kama sitakumbuka Jerusalema. Ningependa nikuambie jioni ya leo, ni maombi tu ninakuombea haya. Mungu naomba akusaidie ushike Jerusalemu yako vizuri. No matter utapingwa. Unasikia hawa watu walipatana na persecution, lakini wanaapa bado na madhabahu yao ya Jerusalema. Kanisa, ninawaombea nguvu mchana wa leo. Maybe yurika baba, na waitishia mamlaka na nguvu ya kuweka uamuzi vizuri ya Jerusalemu. Mnaweza kutana na pigo nyingi, lakini muwape na madhabahu yenu. Naomba Mungu akawasaidie kushikilia Jerusalemu, mahali mulianza maisha na yeye, mahali mambo yako ilifunguliwa. Usije ukasahau Jerusalemu. Kuna mambo ya kukutoa Jerusalema. Hawa watu walitolewa Jerusalemu, lakini waliikumbuka, wanairundia. Ningeomba hata kama utapigwa na nani, usije ukaondolewa Jerusalemu na mtu. Hata ukiondolewa, ng'ang'ana vile utarudi, ng'ang'ana vile utarudi. Mungu ataona desire, atakuja akutumie mtu urudi Jerusalemu. Walituma akina Nehemia na Jerusalemu ikajengwa tena baada ya Babyloni miaka 70, walirudi Jerusalemu. Ninawaitishia nguvu za madhabahu hii. Naomba nguvu ya madhabahu hii ikawapiganie. Ninawaitishia nguvu ya hii madhabahu ambaye ndiyo Jerusalemu yenu. Ninawaitishia nguvu ya hii madhabahu. Madhabahu hii iko na nguvu, nguvu ya madhabahu ya The Lord's Will. Naomba ikawainue, naomba ikawape mahitaji yenu. Naomba nguvu ya madhabahu hii ikawape roho ya kushinda adui zenu wale wanawapersecute. Nguvu ya hii madhabahu imeenda kuwatetea kutoka leo. Andũ arĩa othe mahũranaga na inyuĩ, nguvu ya Jerusalemu hii mutaenda nayo siku ya leo na mutaanza kuwapinga. Mishahara yao itakuwa useless. Ninaitisha nguvu ya madhabahu hii, ninawainulia sasa. Persecution zote zimeenda kurabwa na nguvu ya madhabahu. Hawangetoka Babylon isipokuwa waliikumbuka nguvu yao ya Jerusalema. Baba, ninaitishia kanisa ya The Lord's Will, all for us of this ministry, ninawaitishia nguvu, roho yote ya kudharauliwa, roho yote ya umaskini na kilio. Ulituambia mstari wa kwanza hata walikuwa wanakumbuka Jerusalemu wanalia. Baba, nguvu ya Jerusalemu hii ninaomba iondolee watu wako kilio. Andũ aku no mararĩra Ngai. Ninawaitishia furaha sasa. Baba, hii madhabahu ni ya furaha. Wacha nguvu ya hii madhabahu ikawasaidia watu hawa. Ninawaitishia roho ya furaha, spirit of joy and happiness in the mighty name of Jesus. Hii madhabahu si ya kifo na si ya kilio. May you receive the spirit of joy in the mighty name of Jesus. Vinanda vyao viliwekwa juu ya miti. Hii madhabahu si Hii madhabahu ya huzuni lazima tutamsifu Bwana. Hii madhabahu iko na nguvu ya kukufanya ukasifu. Pokeeni baraka zenu za makao, pokeeni manyumba zenu za kuishi, pokeeni gari zenu za kutembea na za biashara. Hii madhabahu si ya kuweka vinanda juu. Hii madhabahu vinanda lazima zicheze. Ninawaitishia authority and power. May you receive the power and authority of this altar. May you receive power and authority. Hey, endeni mukafanye maajabu. Mishale itakuja na njia moja, lakini nguvu za hii madhabahu ambayo ndiyo Yerusalemu ienende ikaangushe, ende ikaangushe. Nguvu ya hii madhabahu ikaangushe, iende ikabomoe, iende ikaangushe miimo ya Babilona. Ilibidi Babiloni ipigwe na Mungu kwa lazima. Ilibidi Babiloni Nebukadneza akakula nyasi miaka 7, ndivyo Waisraeli wakatoka. Ninaomba maadui wako, aidha ni wa kifamilia, aidha ni wa ile estate unakaa, adui wa biashara yako, o Nebukadneza, the spirit of Nebuchadnezzar, witchcraft and sorcery, Jannes and Jambres, maroho yote ya Nebukadneza ilifanya Waisraeli wateseke, wanaweka vinanda vyao juu ya miti. Hii nguvu ya madhabahu ya Yerusalemu ninakurushia leo, ninakupatia leo. Hii nguvu iende ikutetee, hii nguvu ikamuue Nebukadneza, hii nguvu itume Nebukadneza akakula nyasi miaka 7. Hii nguvu ya Yerusalemu ikakutoe kwa moto. Ilitoa akina Sadraka na Meshaki ndani ya moto. Nebukadneza alikuwa anataka kunyamazisha watu wasiombe, watu wasisimame na Mungu. Nguvu ya Yerusalemu iliingia na akina Sadraka ndani ya moto, ilienda ikawatoa ndani ya moto. Moto haikuwa na nguvu. May you receive the spirit of Jerusalem. May you receive the altar of Jerusalem. May you receive the power of Jerusalem. Hata utakapopitia katika kivuli cha mauti, hakuna mabaya itakayokushika. Hata upitie kwenye mito imejaa kugharikisha, the power of Jerusalem. Hata ukutane na uganga na uchawi wa Nebukadneza, may you receive the power of Jerusalem. Ngome za Yerusalemu, uwezo wa Yerusalemu, hakuna mtu atakayeuweza. Walijaribu kuweka akina Daniel katika tundu la simba. Simba iliwekwa jaa 3 days, lakini nguvu na maona utetezi wa Yerusalemu ulinyamazisha simba. Ninakuombea roho ya kunyamazisha maroho yote iko against your children. Ninakuitishia ngome zinataka kumeza maisha yako. Nebukadneza na ngome za Babylon alikuwa anataka Danieli wamezwe mara moja, maana simba iliwekwa jaa. Wewe hautamezwa na Babilonia. Nimekemea roho zote za kukumeza, roho ya kumeza biashara yako, roho ya kumeza maisha yako. Nimekemea premature death. Nebukadneza alikuwa analeta premature. I refuse all spirit of premature. Ndaregana na ikuo cia na ihenya. Nebukadneza alikuwa anawachoma na moto. Vifo za haraka ninazikemea. Naomba nguvu ya madhabahu ikutetee, nguvu ya madhabahu ikutetee. Hamutaanguka na gari, hautaanguka na pikipiki, hautakuwa mistaken, hautagongwa risasi, hautaanguka kwenye bafu. Maroho machafu ya maneiba, wale wanatumia uganga na uchawi, hata wakikuja kukufunga, kama Israeli hawakumalizwa na majini na mazingaumbwe ya Nebukadneza, Wewe ni nani ukamalizwe? Wewe ni nani ukamalizwe? Ninakataa na wewe, ninakataa na wewe, ninakataa na wewe. Receive the power of Jerusalem. Pokeeni power ya Yerusalemu. Hata kama ni maroho ya nyanya wazee, hata kama ni maroho ya kule ulizaliwa, hata kama baba yako alikula zabibu bichi, hata kama nyanya yako alikula zabibu bichi, nguvu za Yerusalemu hazitakubali uangamie. Sadraka, Meshaki, Abednego walikuwa wanawekwa kwa moto waishe. Ki madhabahu ya Yerusalemu ilikuwa inakataa na wao, walikuwa wanaingizwa kwenye siba la siba. Nguvu ya madhabahu ya Yerusalemu ilikuwa imewazunguka. Kanisa, ni vizuri kuwa na madhabahu, ni vizuri kumaintain madhabahu, ni vizuri kuwa na madhabahu inakutetea, ni vizuri kuwa na altar, ni vizuri kuwa na Levite, ni vizuri kuwa na priest in your life, ni vizuri kuwa na madhabahu. I decree, declare, hakuna mtu atapoteza hata unywele. Natangaza kwa unabii, kuna mambo mlipangiwa, mumechomoka kama ndege. Kila trap zote zimekwama, kila mitego yote inawekwa, yote imeteguka kwa jina la Yesu. Wewe madhabahu ya The Lord's Will, watu wote wanapigana na wewe, kutoka leo mitego yao imewarudia. Wewe madhabahu ya Yerusalemu, watu wameanza kuondoka. Wewe madhabahu ya The Lord's Will, watu wanapigana na wewe. Hata madhabahu ya Yerusalemu ilikuwa imeondoka watu na wakaenda Babylon, ilikuwa imeachwa utupu. Na kuanzia siku ya leo, wewe madhabahu ya The Lord's Will umekuwa Yerusalemu kwa watu wengi. Naomba ukapokee nguvu zako tena. Pokea watu wako tena. Wewe madhabahu ya Yerusalemu, kuna wakati ilifika ukapokea watu wako tena, walikuja wakaanza kuabudu pale tena. Madhabahu ya The Lord's Will, anza kupokea watu wako sasa. Start receiving a new member. Anza kupokea washirika wengi, anza kupokea washirika tena. Ulikuwa umepigwa ukufe, madhabahu ya The Lord's Will, umekuwa msaada Gikomba, umekuwa msaada kwa watu wengi. Ulikuwa umepigwa sana, but from now receive your glory, receive your authority, receive your anointing. Out of the Lord's will, may you receive power. Ilifika Yerusalemu ilikuwa imeachwa na wale wanaiabudu. Ilifika wakati Mungu akarudisha Yerusalemu kwao. Walikuwa wameacha madhabahu wakaenda utumwani, alafu baadaye wakarudi kwenye ile madhabahu. Hii madhabahu ninakuaga 100 kwa 100 ni Mungu aliianzisha, na itakuwa na imekuwa msaada wa watu wengi, na watu wote ambaye belong to this altar, hakuna mahali wameenda, hakuna mahali wameenda, wanaenda warudi in Jesus mighty name. Jerusalem walienda Babylon 70 years, wameacha madhabahu wa Babylon, na ilibidi wakareturn there. There is a time of God, there is time of everything. Hii madhabahu nguvu zake bado ziko, na hisi haijakufa, na hisi bado inapumua, na hisi bado iko na mamlaka, na hisi bado ina mambo yetu makubwa, na hisi bado watoto wetu watabarikiwa huku, na hisi baraka zetu za kila aina ziko kwenye hii madhabahu. Hii madhabahu bado imebeba utajiri wenu. Hii madhabahu bado iko na mambo makubwa. Ilikuwa kwenye utumwa, but imeanza kutembea. Ninaihisi inatembea. Nimeona imeanza kumacha. Nimeona hii madhabahu imeanza kumacha. Naona imerudiwa na utukufu. Naona watu wengi wakitendewa maajabu. Madhabahu inawekangwa ifungue watu. Pigeni makofi mazuri. Pigieni Bwana makofi mazuri. Pigieni Baba yetu makofi mazuri.
Pigieni Yesu makofi. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Wapi makofi mazuri? Martin, tuongoze. I am a soldier in the army of the Lord. Enda na hiyo bio, enda na hiyo bio. Enda na hiyo bio.
I'm a soldier
In the army, I'm a soldier.
In the
Hey, I'm a soldier.
In the army,
Hey, I'm a soldier in the army of the
Oh, I'm a soldier.
In the army.
I'm a soldier.
In the army. Hey, in the army.
In the army of oh, if I die, let me
Hey, in the army. In the army. In the army. I'm a soldier in the army of the Lord.
I'm a soldier.
Aya, in the army. Hey, in the army. In the army. I'm a soldier in the army of the Lord. Ewe ita-inĩ nĩ mũthigari. Ah, nĩ mũthigari. We ita. Hey, I'm a soldier in the army of the Lord. Ita-inĩ nĩ mũthigari. Nĩ mũthigari. Nĩ mũthigari wĩ ita-inĩ rĩa Jesũ. Nĩ mũthigari ona ndaregwo nĩ ndegwo. Ndĩ ita-inĩ ona ndaregwo nĩ ndegwo. Ndĩ mũthigari wĩ ita-inĩ rĩa Jesũ. Ewe ita-inĩ nĩ mũthigari. Oh, I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. Ah, hallelujah. Pigia Yesu wetu makofi mazuri. Mwambie mwenzako, I am free in Jesus' mighty name. Mwambie, I am free in Jesus' name. Mwambie mara ya tatu, I am free in Jesus' name. Hey, shetani alikuwa wakufia Jerusalem, walikuwa wakufia Babylon. Kumbe nguvu za madhabahu ya Jerusalemu zinaidai. Bado nguvu ya madhabahu ya Jerusalemu ilienda ikawa surround Babiloni. Hakuna mtu alikuwa anaingia anatoka. Kulikuwa na sheria kubwa sana. Ungekataa vile mfalme anasema, unachomwa na moto ama unawekewa siba. Siba ilikuwa inawekwa 3 days bila chakula, unawekwa. But madhabahu ya Jerusalemu huko ndio unaona watu wanalia ati tuko katika mito tunaweka vinada vyetu. Ni wakati ule wa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Wale wanaonekana wako na kichwa sana ya Mungu wanawekwa kwa mo. But madhabahu ya Jerusalemu ina recover all in Jesus' mighty name. May God bless you. Ukiingia na ukitoka, may you receive the grace of the Lord. Mungu akuprotect. Ulindwe ile estate unakaa. Ngome zote za Babiloni haitawezana na wewe. Mahali unafanyia kazi, nguvu za Babiloni hazitakuweza, ziko lakini hazitakuweza. Mahali ulitoka, ngome za Babylon haitawezana na wewe. You and your descendant, you are protected by the blood of Jesus. Bwana awabariki na awainue kiwango ya juu, kiwango ya juu. Nasema kiwango ya juu in the mighty name of Jesus. Piga makofi mazuri. I'm happy in the Lord, in the Lord, in the Lord, in the Lord. Naomba tuingie tutoe sadaka zetu, dhabihu zetu. Pastor, kuja ushirikishe hiyo.
Amen. Tuweze.